Au nimemsababishia mtu majeraha mangapi? Ujiulize, je, kuna watu ambao umewaumiza wengine? Umewaumiza wengine katika maisha, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, kwa makusudi au kwa kutokujua. Wapo wengi mliowaumiza. Pengine kuna watu waliovunja ndoa za watu, pengine wapo watu ambao wamewapiga wafanyakazi wao ndani sana, wamewaarusha. Wapo ambao wamesingiziwa kesi mbalimbali. Wapo ambao pengine wameletwa mijini alafu wameachwa hivyo hivyo, wamewatelekeza. Wapo pengine, zipo shida mbalimbali. Sasa jiulize, mimi binafsi nimesababisha majeraha mangapi kwa watu? Kama umesababisha jeraha kwa mtu, leo Mungu anakuambia tubu au tibu hilo, tibu hilo. Ukisema hujawahi kufanya kumjeruhi mtu, mwongo. Hata mimi nishaje pengine kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuongea kwangu au kutokuongea kwangu, unaweza ukawa umemjeruhi mtu. Mwingine anaweza kaniangalia asinipende akajeruhika mwenyewe, shauri yake, naenda kola. Hiyo ni shauri yake. Lakini tujiulize, umefanya mangapi? Mwisho namalizia nisiwakoshe. Mwisho, amchoke. Mwisho ndugu zanguni, nasema duniani mna dhiki, duniani mna dhiki, shida. Huwezi ukasema duniani hakuna shida. Hata huyu Msamaria huyu alikuwa na shida zake, lakini aliweza kutoa muda, alikuwa ni mtu, alikuwa anaenda shughuli zake, akatoa ule muda wake, akatoa pengine na ratiba yake, akavuruga ratiba yake ili kuhakikisha kwamba anamhudumia yule. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaweza tukawa watu wa namna hiyo, kutoa ratiba zetu, kuvuruga ratiba zetu.